Rapa Fetty Wap ambaye ni hitmaker wa ngoma ya Trap Queen, tunafahamu hii ngoma ilifanya vizuri sana. Sasa kuna habari mbaya kuhusiana na Fetty Wap kwa sababu Fetty Wap amehukumiwa kifungo cha miaka 6 gerezani, umeona, ama jela, baada ya kuweza kubainika kwamba alikuwa akijihusisha ama kukamatwa na kuuza kwa madawa ya kulevya ambayo ni aina ya cocaine zaidi ya gramu 500. Fetty Wap alikamatwa kwa kosa hilo Oktoba 2021. Sasa mahakama imeweza kumhukumu Fetty Wap kuweza kufungwa jela kwa miaka 6, japokuwa mwanasheria wa mwanamuziki huyo yeye alimuomba ama aliomba mahakama apunguziwe angalau mteja wao kifungo cha miaka 6 kwenda miaka 5 kwa sababu amekiri kosa. Umeona, wengi waga wanakaa na vifungo vyao ambavyo mahakama imewapangia kwa sababu waga wakiri makosa wengi. So mwanasheria huyo amesema kwamba at least aweze kupunguziwa kifungo cha miaka 6 mpaka 5. Umeona eh? Sasa mwanasheria wa Fetty Wap amesema ilibidi rapa huyo aweze kuingia kwenye sakata zima la madawa ya kulevya kwa sababu ya kiuchumi. Kipindi kile kulikuwa na janga la corona, alafu wasanii walikuwa hawapati shows, hawezi kufanya matamasha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo fursa za kipesa zilikuwa hazipo, so iliwafanya watu hao waweze kujikuta wanaingia kwenye haya makosa ambayo serikali waga inayapinga kinoma noma, kutumia ama kuuza madawa ya kulevya pasipokuwa na utaratibu. Maana unajua nchi ya Marekani sometimes vitu kama bangi ni ruhusa, so kuna yale madawa ambayo huaga yanapingwa kinoma noma kama cocaine. So Fetty Wap alijikuta anaingia kwenye hili sakata la kuuza madawa ya kulevya kwa sababu ya kiuchumi. Alikuwa uchumi wake umeyumba kwa sababu matamasha, shows, muziki ulikuwa kama vile umestuck fulani baada ya ile janga la corona. So baada ya kukiri kwamba ni kweli alikuwa amefikia hatua ya kuweza kuuza madawa ya kulevya aina ya cocaine ambayo ni gramu 500 ziliweza kukamatwa, mahakama imesema kwamba yawezekana inaweza wakawafikiria kwenye miaka 6 hiyo basi ipunguze mpaka miaka 5, lakini kwa sasa hivi jua tu kwamba Fetty Wap anaenda kutumikia kifungo chake jela kwa sababu ya kukamatwa na hizi dawa za cocaine. Mimi naitwa Lil CK, dondosha komenti yako hapo kuhusiana na hili sakata. Ulikuwa unamkubali Fetty Wap ama hii ngoma ya Trap Queen ilikugusa kiasi gani? Lakini pia unadhani haya masakata ya madawa ya kulevya Marekani yanaweza kaisha kweli ama ndo watu wanazidi kuingia kwenye hizi vitu, kwa sababu rappers wengi tunaona wamekuwa wakiwa na kesi nyingi sana za madawa ya kulevya. Thank you for your time, thank you for watching.